Ni Maria wa Kitaa tena kwa siku nyingine tunakutana katika chaneli hii. Usisahau kubonyeza button nyekundu iliyo chini ya video hii hapa kujipatia video zetu. Sasa tulipoishia ndipo tunapoendelea. Kumbuka hii ni Maria wa Kitaa, tamthilia pendwa sana kwa ajili yako ambayo inakufunza wewe mpenzi mtazamaji vitu vingi na vya maana. Kama unavyojionea tulipoishia ndipo tunapoanzia. Kumbuka kwamba afande amekamatwa katika hii kipindi. Ni aje man? Shwari. Katika hiki kipindi yani tunamuona Maria anapitia vikwazo mbalimbali, hatua mbalimbali, na anashirikiana na Mama Chapo, mama muuza chapati ambaye yuko karibu sana na Maria kwa ajili ya kumwelekeza vitu mbalimbali, kumpa moyo, kumtia moyo ili aendelee na safari yake ya maisha. Kumbuka kwamba story iliyokiki kitaa sasa hivi ni kuhusu polisi na Maria amua kukubaliana na changamoto zote ambazo anazipitia katika hatua zake za maisha. Kumbuka kwamba Maria ndio mhusika mkuu wa tamthilia hii hapa, na Maria anatuonesha vitu vingi ambavyo anapitia yeye kama yeye, stage mbalimbali, hatua mbalimbali, changamoto ambazo zinamkumba katika maisha yake. Sasa tujifunze kupitia yeye. Kumbuka kwamba Maria ana reflect jamii kwa kila anachokifanya. Maria anaishi katika mazingira magumu sana. Maria wanamsengenya majirani. Maria wanamuona mtu mbaya sana. Kama unavyojionea katika tamthilia hii hapa, Maria alikuwa anaongea na simu. Sasa baada ya kuongea na simu, akamaliza kuongea na simu, lakini kuna jirani yake huyu mama ambaye yeye hapendi kumuona Maria karibu, lakini baada ya kumuona Maria anaongea na simu, baada ya kumaliza ilibidi amuulize kwamba ulikuwa unaongea na nani? Sasa Maria akasema huyu nani ananifuatilia nini? Akawa amemjibu ovyo kwa hasira. Lakini baada ya hapo yule mama akana anapanda juu sasa anamgombeza Maria, lakini Maria kulingana na ustaarabu alionao hakuamua kumjibiza. Kwa bahati nzuri akatokea Mama Chapo. Mama Chapo akaja kwa ajili ya kumpa moyo. Mama Chapo anampenda sana Maria. Mama Chapo yuko karibu sana na Maria. Baada ya kutokea Mama Chapo ametoka kazini, akaingia na Maria ndani, akamchukua Maria akaingia naye ndani. Baada ya kuingia ndani akaambia, hongera sana Maria, kwanza ni vizuri unaishi huku kwa sababu uko karibu na sisi. Si unajua sasa hivi changamoto ni nyingi huko. Maria akasema ndiyo, nashukuru, namshukuru Mungu na kila kitu kinasonga, tunahangaika hivyo hivyo na maisha, lakini kila kitu kinasonga. Sasa Mama Chapo kwa sababu anampenda sana Maria, alikuwa amemletea Maria chapati, akatoa chapati na kumpatia Maria ili azile. Hii tamthilia ina mambo mengi sana ya kujifunza katika jamii. Sasa baada ya kutoa ile chapati kumpa, stori zikaendelea kama hivi. Akaanza kumwambia Maria, unajua katika jamii sio kila aliyekuzunguka ni mzuri, wengi wabaya, binadamu wengi wabaya, kwa unatakiwa kuwa makini na unatakiwa kupenda sana wale ambao wanakuweka juu, wanakusaidia maisha kama Fali na Pupa, lakini wachane na wale watu ambao wanakejeli. Maria akasema kweli kweli bana, Fali na Pupa kusema kweli wamenisaidia sana katika safari yangu ya maisha mpaka hapa nilipofikia, na ninawakumbuka, sio kwamba siwakumbuki, na maadui ni wengi. Sasa yule Mama Chapo anaendelea kumpa ushauri Maria kulingana na hali Maria alionayo. Anamwambia, unajua sasa hivi kitu cha kufanya ni kumtegemea Mungu kwa yote. Yaani kila changamoto unayokutana nayo take it easy, chukulia tu ni njia ambayo unatakiwa upitie. Sasa tukija upande wa pili huku kwa Monica, tunamuona, kumbuka alikuwa anaumwa, kwa sasa anaendelea vizuri, ila tunamuona kaka yake akiwa anatoka ghorofa ya juu kushuka chini, anakutana na mdogo wake, anamuuliza vipi, mzima dada yako? Huyu msista anasema ndiyo mzima, nimemwacha amelala, lakini kwa sasa hivi anaendelea vizuri. Sasa anampa ushauri, anamwambia jitahidi kwanza usome, yani jitahidi usome vizuri ili ufaulu mitihani yako. Baada ya kufaulu umlinde sana dada yako kwa sababu anaumwa, hali yake ni mbaya. Kwa hiyo natakiwa uwe naye karibu, na kuna zawadi mbalimbali nitakupatia baada ya kumweka, baada ya kuwa naye care, kumtake care. Sasa huyu mwanafunzi mdada anasema kweli sawa, nashukuru, nitafanya hivyo, nitajitahidi kuwa naye karibu na sitomwangusha na sitokuangusha wewe kwa kumlinda dada. Natumaini ataendelea vizuri. Tukija upande wa pili, kumbuka kwamba kuna DC amekamatwa, kuna wavuta bangi wamekamatwa kama wawili. Sasa kuna marafiki zao wamebaki wawili kitaa, Wanaishi kwa wasiwasi sana, wanajifikiria sasa kama washikaji zetu wamekamatwa na wamekamatwa na mapolisi, sisi mpaka sasa hivi hatujakamatwa, tupo huko walipo, wamehojiwa nini? Na kama wamehojiwa wameambiwa nini? Sasa wanaishi kwa wasiwasi, wanaishi kwa hofu, na kitu ambacho wamekaa wamepanga ni kwamba wanataka waingie kitaa, waingie mtaani pale walipo, yani popote walipo haribu waende wakasafishe, ili kikitokea cha kutokea chochote, kama kuna zaro lolote itatokea huko kwa mapolisi, wakija mtaani kuwakamata, hali iwe shwari ili wananchi watetee. Sasa wako kwenye hali ya makubaliano, wanajifikiria nini wafanye, kwa sababu hali yenyewe ni mbaya, marafiki zao wameshakamatwa na hapo walipo wako polisi. Sasa wenyewe hawajui nini kinatokea huko polisi, nini kinaendelea, hali inaendaje, mambo hayaendi, kazi kwanza zenyewe zimekuwa ngumu kulingana na kampani hamna, kila kitu kimekuwa kigumu. Tukija upande huu hapa wa Maria, tunamuona Maria bado yuko tu na Mama Chapo, rafiki yake kipenzi, rafiki yake wa karibu ambaye anamkea, anamtunza kwa ushauri shauri hivyo hivyo na kumpa kampani. Na kiukweli anashukuru sana kuwa na rafiki wa hivyo kumtunza, kumshauri vitu mbalimbali. Sasa tunajifunza mengi sana kupitia hapa tamthilia. Na kumbuka kwamba hii tamthilia inaitwa Maria, kipenzi cha wengi, Maria wa Kitaa. Maria tamthilia ambayo itakiki sasa hivi, yani ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi ninachokuomba mpenzi mtazamaji, usisahau kubonyeza button ilo chini ya video hii hapa iliyoandikwa subscribe, kujipatia mwendelezo wa video kama hii hapa. Ni muda wako sasa wewe kutoa ushauri, comment nini, unashauri nini kuhusu Maria? Je, unaona Maria anachokifanya ni sahihi kulingana na mazingira anayopitia, ili hali yeye ni mhusika mkuu? Maria ni mhusika mkuu wa tamthilia hii, na tulitegemea labda Maria angeishi nyumba ya kifahari kama video zingine, lakini imekuwa tofauti sana. Tofauti sana na video zingine za watu ambao hii Maria ameigiza kama mtu maskini, anaishi kwenye nyumba za ovyo ovyo. Sasa ni muda wako kutoa maoni yako, ushauri. Wewe unaona hii ni halali? Asante kwa kuwa mtazamaji wangu. Usisahau.